Hongereni kwa matokeo, lakini tuambie umepokeaje matokeo?
E bana, sisi kwanza awali ya yote tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu sana sana sana. Leo tumeingia kwenye mchezo mkubwa mkubwa mno dhidi ya Mamelodi Sundowns, na tumeingia mchezo huu kwenye kempu yetu tukiwa tunawakosa key players wetu watatu kwenye first 11 yetu, lakini tulijenga morali kwa wachezaji, tukajenga hamasa kwa mashabiki na imetulipa. Tukiwa tuna wachezaji ambao kama Stephane Aziz Ki ambaye alichelewa kujoin kwenye timu, tukiwa na mchezaji kama Jonas Gerard Mkude ambaye hakucheza muda mrefu, lakini leo amekuja na ameonyesha impact yake. Sisi tunasema alhamdulillah. Sasa mechi imeisha hapa, tumedhihirisha kwamba sisi kwenye pande zetu mtu hawezi kutamba, tunakwenda kwao. Tukifika kwao tunakuwa tuko kamili. Sasa kazi itakuwa kwao kuizuia Yanga iliyo kamili kule kwao. Kwa hiyo ni dakika 90 zetu tumeweza kudhibiti madhara yao, ngoma imeisha bila bila, na mchezo huu sisi tumecreate nafasi za kufunga za wazi kuliko wao. Kwa hiyo tukienda kwao tukiwa kamili, naamini kabisa hawa show wataiona kule kule kwa Madiba.
Ali namna watu ambavyo walikuwa wanazungumza ni kama mngekuwa mmeshapigwa 10 au 7.
Watu wa nchi hii hawaiheshimu Yanga, na leo tumeonyesha kwamba Yanga itakiwa iheshimiwe. Hakuna timu itakuja hapa hata iwe na majina gani, Yanga iko kwenye ardhi, Yanga haiwezi kawa mnyonge. Na tulikuwa tunawaambia wanachama wetu, mashabiki wetu, si hatuwezi kuwa wanyonge kwa Mamelodi. Tuje hapa tukubali kufungwa fungwa tu, lazima tuiheshimishe nchi, tuonyeshe na uwezo wa kupambana. Tumepambana Mamelodi, ngoma pacha imeisha, tunakwenda kuamsha kwao. Na mechi kisha bila bila, kwa watu wanaojua mpira, pressure inahamia kwa anayerudi nyumbani sasa. Sisi tukifika goli tutapata goli moja tu, ikienda bila bila kwenye penalti. Kwa hiyo chance sisi qualify kwenda sasa bado zimeongezeka.
Na kina daktari wamepona.
Na tunakwenda kule tukiwa kamili. Hivi ndio kamili mnalelewa nyinyi?
Na kina Pacome wamepona.
Tuko kamili full mkoko, tunaruka nao pale kwa Madiba.
Kwa tafsiri hiyo, matokeo haya ya sare ni mazuri kwa upande wenu.
Ni mazuri sana kwetu. Mazuri kwa sababu pressure ya kucheza nyumbani, pengine wangefunga goli wangekuwa na faida ya away goals. Imetoka pacha. Kwa maana yake mechi inayofika kwa Madiba ni mechi mpya. Yaani mechi ambayo ni mpya kabisa, haina mwenye faida sio nini na nini. Ila pressure itakuwa kwa sababu sisi tukifunga goli moja tu tayari mzigo umeshakuwa mkubwa kwao. Mechi kisha moja moja ametoka wao. Kwa hiyo matokeo mazuri kabisa.
Mnaenda kusukuma mpaka goli la mapema.
Hali ile kiufundi kukosekana kwa sababu Mokoena katika presi alikuwa anajiandaa kukutana na watu kama kina Pacome. Kukosekana kwao kiufundi labda imemwasili.
Na sisi, mimi niwaambie wiki yote hii tumefanya kazi kubwa sana, kazi kubwa sana ya kimpira kuhakikisha tunajenga wachezaji wetu kwanza kimya kimya, lakini tunalinda kambi yetu isizungumziwe sana, kwa sababu mlikuwa mnafahamu mpaka tunakwenda siku ya mchezo leo, nyinyi wote mlikuwa mjui kama Pacome hawezi kucheza, mlikuwa hamjui kama Aucho hawezi kucheza, pengine mlikuwa mna guess kuhusu yao, lakini tulikuwa tunajaribu kuweka mazingira hayo kwamba hawa watu wapo, ili at least msianze kuleta pressure kwamba watapewa nafasi. Hivi imagine leo hii nyinyi mngekuwa mnajua wote Aucho hayupo, mngeanza kumzungumzia Mkude hapa, mngempanikisha kweli kweli. Lakini tumecheza mind vizuri, tumejaribu ku control temper kwenye kambi yetu na Mungu ametulipa. Watu ambao tumewapa nafasi, Dickson Job kama beki wa kulia amedeliver vizuri, hatujaweza kuconcede goli. Mbungi inahamia kwao. Nawaambia hivi, Mbungi inahamia kwao kwa Madiba. Tutakwenda kuruka hapa.
Max kama kazaliwa upya leo, umemwona?
Huyu ndo Max ambaye sisi tulikuwa tunamsubiri na ameonyesha kwenye mechi kubwa. Kwa hiyo tukifika kwa Madiba tunakwenda anaongezeka na bwana, unajua Madiba na amnao kwa sababu wanaongezeka watu wetu pale juu, unajua. Subiri mtakuja kuona nyinyi.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kusema kwamba mwambie mashabiki au wachezaji hao hawatakuwepo kwenye mchezo huu, kwa sababu tuliona coach kwenye press alizungumza hilo, lakini leta pressure baadaye tukaona
Mimi nikwambie sasa vitu vya kimpira. Kuna mambo kama matatu hivi. Unapo play mind game na mpinzani aina ya Mamelodi. Ulimsikia kocha wao kwenye press conference. Aliweza kufanya tathmini ya wachezaji wetu wote ambao wanacheza kwenye first 11. Si ndio maana yake? Kwa hiyo alikuwa na plani ambayo pengine anajiandaa na wale watu. Sisi tungetangaza taarifa mapema kwamba bana Aucho hayupo, sijui Pacome hayupo. Kimpira ulikuwa una waaleti wale kwamba plani waliokuwa nayo waibadilishe. Pengine wamekuja wakiwa wamedhamiria kusukuma shambulizi mengi kwetu. Lakini jaribu kucheza na hiyo hali kuhakikisha hata wale ambao wanataka kupewa nafasi pia nao hawapati pressure. Yaani saa hizi nyinyi wote hapa mngeanza kutoa pressure kwa player ambao wamecheza leo kwamba hadi Kijobu unajua ile upande anacheza kulia, siku kuna winga gani? Mnajua tena wachambuzi wa nchi hii. Siku kuna winga gani? Umeona nani Mashauri katoka leo? Sio tu shuti. Hata kwa mpira aligusa na mkono mpira leo pale. Kazi ya Ibrahim Bacca. Katoka pale watu wameshangaa bwana ndio mtu unaona anatoka ndio Shauri leo huyu. Mmekaa mmemchambua wewe mmemkuza. Katoka tumemuona ndio Shauri katoka. Haya na yule mchile wenu leo. Kakutana pale na Mungu Master. Kila geuka mtu yuko naye, geuka mtu yuko naye. Akanauli kwao kule.
Watu walishaandaa vikatuni mtandaoni huko.
Mimi nikwambie shehe, mimi nimetoka kuambia. Hii klabu inaitwa Yanga kwenye michuano ya Afrika. Michuano ya Afrika kama inatokea tumetolewa, lakini sio kutolewa kutiana aibu hapa nyumbani.
Kwani kuna watu wametia aibu?
Tutolewe sisi. Sasa shehe, unakuja kufungwa hapa nyumbani kwako, umeita watu wengi unakuja kufungwa, mambo ya aibu haya. Sisi tumewambia pale tuko nyumbani, hakuna timu inaweza kutamba hapa kwa Yanga. Hiyo ndio tumeweka fact.
Sasa huyu tumemuona mwenyewe, tumeshamuona MAMELOD anavyocheza. Tunawaambia hamjaiona Yanga sasa ikiwa kwa Madiba, mtaenda kuiona. Na sisi kwenye michuano ya kimataifa tunafanya vizuri away kuliko nyumbani.
Ally Kamwe.
Uongo kweli? Tutakwenda kukutana kwao kule.
Mnaenda kuimaliza hiyo Madiba.
Kule tukifika watakuja kujua kaka.
Kwa mnyonge kule.
Kwani hao watolewaga vipi hao? Si mtu anashinda moja bila maana nini anaenda kutolewa kwake. Miaka yote fuatilia, mara anatolewa kwake. Mtu anafika pale unashikilia bomba mara umepata moja, shughuli imeisha.
Hivi na Wydad.
Na Wydad na Petro hivi hivi.
Sema mechi ilikuwa busy sana, imecheza kikubwa.
Hivi uliona wao ndio walikuwa wanataka kufunga goli hapa? Hamjaona wakawa na force kwa sababu wanajua wangepata goli moja ingewapa advantage ya kupata goli la ugenini. Ikienda pacha ya bila bila ni pressure kwao. Sisi mechi ya pili Shaka Profesa karudi pale, tunafikiri nini?
Tunaenda kupaki basi la nini?
Tunawachekecha kule kule kwao.
Mimi nataka wazungumzie wachezaji ambao watu huenda labda wasingeamini kama wanaweza kucheza mchezo huu katika kiwango kile.
Hatupaki basi siku kule. Yeah.
Mtu kama Jonas Mkude, wakina Mzize walivyoonyesha, Dickson Job upande wa kulia.
Mkude, yes. Eh bana, kwanza wananchi makofi mengi kwa Mkude, makofi mengi sana kwa Mkude. Mkude amedhihirisha uzoefu wake kwenye mpira leo. Hakuwa na match fitness, alafu anakuja kupoa mechi kubwa dhidi ya wachezaji wakubwa. Ungetegemea labda angeweza kupotea, lakini pacha yake na Mudathiri leo imetupa heshima kubwa wana Yanga. Sio tu kwamba hatujaruhusu goli, bali wamesaidia pia kutengeneza nafasi za magoli. Chelsea aliyokosa Clement Mzize ni pasi ile through ball ya Mudathiri. Alimpasia aende akafunge, si ndio bwana? Mkude alikuwa anaweza mashambulizi, kuna chance moja amekosa Okra hapa la mwisho mwisho, si ndio? Kwa watu sio walikuwa wanafanya kazi za kulinda tu, lakini pia kuisukuma timu mbele. Tunawashukuru sana, wamevuja jasho wao kina Maxi na wachezaji wote kwa ujumla, kina Baki na Mwamnyeto wametuheshimisha. Hapa pande zetu hatujaweza kuletewa dharau.
Zungumza na wananchi ambao walio full house Mkapa leo.
Kwanza niwashukuru sana mashabiki wanachama Young Africans ambao wamefika leo Benjamin Mkapa, na nikiri kweli kumetokea kadhia wakati wa kuingia, kwa sababu tulikuwa tunategemea watu wangewahi mapema alafu uwanja ufungwe mapema. Tumefika mpaka saa 1 tayari idadi ya watu ambao pengine walikuwa wameshamaliza kupata iftari yao wakaanza kusogea, na huku tayari pia namba ikawa kubwa. Kwa hiyo tuwapongeze pia askari wetu wa ulinzi na usalama wamefanya kazi kubwa kuhakikisha ile hali inatulia. Kwa hiyo niwapongeze sana wanayanga na niwape pole ambao wamepata kadhia yoyote. Lengo la uongozi wao lilikuwa ni kuhakikisha tunakuja wote leo Benjamin Mkapa kuisaidia timu yetu ipate matokeo mazuri. Kwa hiyo wote ambao wamekuja hapa wanatakiwa wajikaunti kama ni mashujaa, kwa sababu wameilinda heshima ya klabu yao hapa kwenye ardhi yetu ya
Ahmed
Ally Kamwe, swali langu la
Tanzania.
Ally alisema mechi yenu ni ya UMISETA.
mwisho.
Achana naye bwana. Unaona mimi nacheza na MAMELOD, unauliza maswali watu wadogo wadogo hao.
Swali langu la mwisho. Ally Kamwe.
Mmetoa pacha na MAMELOD hapa Sheikh. Unauliza watu maswali watu.
Anasema mechi yenu ya UMISETA hii.
Sasa Sheikh wewe vipi wewe?
Ally Kamwe, swali langu la mwisho ni kuhusiana na
Mimi nazungumza sasa hivi, ukiangalia rekodi za CAF, timu pekee iliyofungwa nyumbani ni timu gani?
Simba.
Sasa Sheikh anataka maswali ya Simba hapa. Timu haiwezi kujishikilia. Tunazungumza na sisi bwana.
Haiwezi kujikaza.
Haiwezi kujishikilia, haiwezi kujikaza nyumbani.
Jana ulisema mwaka robo for life.
Ndio nafasi yao kaka, hapo wataishia hapa hapa. Eh bwana, jiandaeni na kwa Madiba. Mbunge inakwenda kupigwa kule.
Swali langu la mwisho Ally Kamwe ni kuhusiana na kipindi kile.
Asubuhi tu.